Wewe ni roho ulievaa mwili unaochakaa kama nguo.
You are spirit who having the body that tears just like clothes.
Wewe ni roho ulievaa mwili unaochakaa kama nguo.
You are spirit who have the body that tears like the body, like clothes.
Ndio maana hapa, hebu muangalie jirani yako.
That's why here, look at your neighbor.
Weka vizuri hii sauti hapa. Muangalie jirani yako uso.
Look at your neighbor in their faces.
Muangalie mwili wake.
Look at their bodies.
Ni nguo iliyo safi, mpya au imeanza kuchakaa?
Is it a clean clothes, new, or it have begun to tear?
Wewe mwenyewe inaongea. Muulize yako, nguo yako vipi bwana?
How about your clothes?
Bwana akuvishe nguo mpya ya mwili.
May the Lord give you the garment, new garment of the body.
Mwingine tayari imeanza kuchoka.
Others already begin to get tired.
Hata kutembea.
Even walking.
Hello? Wewe jiangalie.
Just look at yourself.
Miaka 10 iliyopita.
10 years ago.
Miaka 15 iliyopita.
15 years ago.
Ni wewe yule yule?
Are you still the same?
Sio yule. Lakini kuna ahadi.
But there is a promise.
Bwana atakurejeshea ujana wako kama tai.
The Lord will restore your youth as an eagle.
Ndio maana wanadamu wanaogopa vitu viwili.
That's why men are afraid of two things.
Wanadamu duniani wanaogopa kufa na kuzeeka.
Men in the world, they are afraid of being old, growing old, and dying.
Hakuna mtu anapenda kuzeeka.
There is no one who likes being old.
I'm telling you.
Nakwambia.
Yaani ulikuwa yanki unakimbia,
You're young and run, and suddenly you bend.
alafu ghafla unainama. Hakuna mtu anapenda kuzeeka.
No one likes to get old.
Bwana akupe ujana mpya.
May the Lord give you new youth.
Nguvu zako ziwe mpya.
May your strength be new.
Na inawezekana.
And it is possible.